Watoto watatu walimpeleka mama hospitali, wakaanza kubishana ni nani anatakiwa kulipa hela za matibabu. Mtoto wa kwanza alisema hana hata mia. Mtoto wa katikati akasema ana pesa ya kufanyia harusi tu. Lastborn akasema ndo kwanza ameanza kufanya kazi. Mtoto wa kwanza akasema wadogo zake walipe bili, atawalipa akipata hela. Walibishana sana, mwisho wa siku wote watatu wakagoma kabisa kulipa hela ya matibabu. Bi mkubwa alisikia kile kinachoendelea akawa anatoka na machozi ya huzuni. Watoto wake wakaondoka wodini. Bi mkubwa alipokea message kutoka benki kuwa amepokea milioni 200. Siku chache zilizopita serikali ilisema kwamba itabomoa nyumba yake ili barabara ipite, lakini watamlipa milioni 200. Aliamua kwenda kuishi kwa watoto wake wakati anasubiri hela za serikali. Alienda nyumbani kwa mtoto wake wa kwanza, mkwe wake akampokea kwa furaha, akampikia chakula kitamu, akamfanyia masaji ya miguu. Mwamba alishangaa kuona mke wake anashobo na mama yake kiasi hiki. Oya vipi, mbona unashobo na bi mkubwa?
Mama yako anakaribia kupata pensheni, ndio maana anajishobokesha ili akipata pensheni atupe sisi hela nyingi.
Kesho yake alienda kumsaidia mke wake kufua nguo.
Mama, hiki kinyumba ni kidogo sana kinabana, pensheni yako ni shilingi ngapi? Nimetumia pesa nyingi sana kwenye harusi yenu na kwenye hii nyumba yenu. Pesa iliyobaki ni kwa ajili ya harusi ya mtoto wangu wa pili na lasiboni wangu. Ungeuza ile nyumba ya zamani. Siwezi kuuza ile nyumba.
Binti alimaindi akakwapua simu ya mkwe wake, akaangalia salio, akakuta kuna sifuri. Akaacha kuigiza ukarimu, akamwambia yule mama atoke, hiki sio kituo cha kulelea wazee. Akamtupia begi nje. Bi mkubwa akampigia mtoto wake wa pili, akamwambia yuko biza na kazi, akamkatia simu. Alipofika kwenye nyumba ya mtoto wake wa pili alikuta kuna maandalizi ya harusi. Bi mkubwa akagongwa na gari. Kucheki hivi bwana harusi ni mtoto wake wa pili anamfokea. Alipomuuliza kwa nini anafanya harusi kisirisiri, alijifanya amfahamu. Bibi harusi akaropoka kuwa mme wake hawezi kuwa na mama maskini kiasi hiki. Bi mkubwa alihuzunika sana. Lastborn akaja, akaanza kumwambia umekujaje hapa town bila taarifa yoyote. Kauli za watoto wake zilimpandisha presha, akazimia. Ndio chanzo kilichomfanya alazwe hospitali. Je, watoto wake watafanya nini wakigundua kuwa bi mkubwa ana pesa nyingi kutoka serikalini? Comment hapo chini kwa mahitaji maelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story inayohusu changamoto wanazokutana nazo wanawake ambao ni watoto wa kwanza kwenye familia zao. Pia hapo chini kuna story inahusiana na maisha halisi ya asilimia kubwa ya single mothers. Pia hapo chini kuna story inahusiana na bibi harusi alilala na rafiki wa karibu wa bwana harusi siku moja kabla harusi yao. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usilike, usisubscribe, usicomment, usishare. Simu ni ya kwako, bando la kwako, usikupangie cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts, focus kwenye movie ndefu ndefu ziko kibao hapo chini. Ukiangalia shorts utanifokea hapo kwenye comment. Mimi ni Last Born, huwa sifokewi, nitapanic, nitapata hasira, nitafeel bad, nitafuta kiki channel leo utakosa haya maburudani. Asante kwa kutazama FredFlix hadi hapa. Kumbuka kuna FredFlix ZZ bila wewe.